Nimekunywa chai nikakumbuka ile kitu ya imesikika? Hey. Sorry, poleni poleni. Ni my director ndo hajanipanga mapema. Director huwezi nipanga. Huwezi nipanga. Yes. Wanasemangaje? Hello guys, is Oman Dangulo official. Ama ni aje? Hebu kwanza kuja tusalimie wewe. Kama tugotee. Guys, acha kabla niongee, acha nikaribishe mtu hapa. Kuja tugotee.
Yes.
Alafu guys, hii ni madharau.
Si pombe.
Anakunywa soda, mimi nakunywa chai.
Eh.
Anakunywa soda, mimi nakunywa. Kama unamjua, najua mnamjua. Anakunywa soda, mimi nakunywa chai. How?
Si wewe unataka wewe una abuse weather.
How?
Sasa kuna jua.
Kwani weather inadai aje? Ah, shika shika.
Una abuse weather. Eh. Una abuse weather kwa sababu sasa kuna jua na wewe unakunywa chai. Na chai ni saa ya baridi. Na mimi nitakunywa soda juu soda ni saa ya baridi.
Yes, ongelesha watu.
So hello guys, it's your boy Beka. Nikikumbuka hivyo najua nakumbuka nani Junior.
Bana jo.
Lakini unafaa ulete Junior at least.
Mkora.
Asalimie pia watu kidogo.
Yes, anasemanga yes, hello guys, it's your boy Junior. Yes, hebu salimia watu.
So guys, mimi nimewasalimia tu leo, ndo nimeamua nikuwe cameraman wake.
Yes. Guys, by the cameraman wangu alikataa job akakimbia, hataki kazi. So moja vitu moja mbili tatu zinafanyika hapa na pale, but sijui ni nini inaendelea, but guys nitawapatia my updates very soon. Very soon naangusha my updates. Msikae mbali. Utasalimia watu kidogo? Niko na pastor hapa nyuma, pastor wetu so.
Wanasema by the way, ufuatilie kabisa. Huyu mama Lucy, sijui ni mama Lucy ama Madam Lucy.
Madam Lucy.
Lazima anguke.
Lazima.
Yes.
Mtu wa kelele nimewaletea mtu kuja hapa, achanga jokes.
Omwami echichomi bwe. Yesu apaki.
Kwanza tumwache kwa set.
Ai, yenyu ni kali. Yenyu ni kali. Lakini guys, umeona wananitoroka, lakini Biblia inasema vizuri. Hata utembee katika kivuli cha mauti, Bwana Yesu hatakaweza kukuachilia. Mungu hawezi akaniachilia.
Rudi kwa hiyo maneno.
So guys, I'm happy to be here and like nikiongea na watu unajua mimi husikia ni kama niko alive and kicking. Kwa sababu wanajua Mungu ametupatia nguvu na tuna communicate na our families na tunawajulia hali.
Kweli.
Hiyo ni kitu moja mzuri sana. So kitu ninaweza nikawaambia guys, wherever you are, unafaa kuwa na imani na matumaini. Ukiona mtu Dangulo ako hapa ni kwa sababu ya kazi ya Mwenyezi Mungu, ujue is not in vain.
Yes.
Mwenyezi Mungu ametenda, si ndio Dangulo?
Kabisa kabisa kabisa.
So guys, na kitu naweza nikawaambia ni mukuwe na imani kwa Mungu, muzidi kuomba sana sana hapo kwa maombi. Unajua maombi inaweza ikavunja milima na mabonde. Guys, mnapaswa kuomba sana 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 na kuamini kwa Mwenyezi Mungu. Alafu hizo zingine zote mtaongezewa. So I am happy.
Waambie wataongezewa na nani?
Wataongezewa na Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu.
Oh.
Malipo.
Jina yako?
Kwa majina naitwa, oh, by the way, mimi naitwa Omari, Biko Maxwell Omari.
Kuna wenye wakujui?
Na hapo kwa mtandao pia unaweza nipata kama Biko Show. Unaweza enda hapo pia subscribe, ulike na ucomment na uone zile vitu zenye Mungu anafanya. Na ukiona tu nimekuja huku ni kwa sababu nimekuja kutafutana na Mtume Zion. Nimekuja kutafutana na Mtume Zion kwa sababu ilikuwa niende hivi, lakini sisi nimepatana na Dangulo hapa.
Tumezane na kwaheri. Yule anaweza salimia watu.
Mtume Zion ako area. We ona we Ivy, kuja usiende huko.
Kuja hapa. Ati huko utapotea.
Mtume ako huku, mtume atakuja na huku. Unajua amekuja kutafuta mtume, anasema hati ana wazazi.
Oh.
Sasa nataka mtume amsaidie na manguo.
Ah, hata ni mara yangu ya kwanza kukutana sasa.
Asunaona
Poa sana.
Uko poa?
amevaa teme, wanasalimia watu.
Eh.
Bedha namuonanga tu kwa mtandao. Unaitwa?
Naitwa Ivy. Hi guys.
Oh, ai.
Saseni. I hope mko poa. Hata mimi niko poa. Mungu amenilinda. Na nashukuru sana kwa wale watu wenye wamekuwa wakinijulia hali.
Ngoja kidogo kabla uendelee.
Eh. Mm.
Wewe ni ule ulikuwa unatoa watu mbio na kitambaa ya red ama?
Sio mimi.
Huyu ni malkia,
Sio mimi, ni Malkia, ni
Yeah?
malkia.
Malkia.
Oh, sura zimeenda kufanana.
Mimi sahii
Sasa si malkia alikuwa ndani yake.
Oh, alikombolewa.
Akaokolewa.
nikaokolewa
Oh,
Alikombolewa.
Sahii nimekombolewa.
Sasa hivi hata nikampiga hivi.
Si unasikia? Hiyo ni nyama. Mwili na mwili.
Unamuumiza. Hebu mpatie mic, shika.
Oh, sasa sinakwambia.
Acha na huyu, huyu ako na mchezo, ako na ujinga.
Sasa venye nilikuwa nasema, Mungu ameniokoa, akanitoa huko kwa Malkia, nikaokolewa na mtume pamoja na Clone, na sasa ndio huyu mimi hapa nafanya kazi ya Mungu.
Yes, kazi ya Mungu lazima itendwe.
Na through hiyo kazi ndio nimepatana na Dangulo.
Bana bana seti nini.
Na very soon nitapatana na Mtume Zion.
Amen.
Na nisaidie pia mimi nipate wazazi wangu.
Oh, mtu unatafuta ni Mtume Zion? Ah, ni sawa, utapatana na yeye usijali.
Anisaidie nipatane na wazazi wangu.
Okay, no problem.
Yeah.
So guys, acha nirudie jina lake kwa wale hawajasikia. Anasema anaitwa Ivy Otieno, si ndio? Ama Ivy Onyango. Oh, Otieno ni mwanaume, Ivy nani?
Anaitwa Ivy Maxwell.
Ivy Maxwell.
Yeah.
Okay, anaitwa Ivy Maxwell guys. Na kwa wale wenye hamjajua ni vipi alikombolewa au ni vipi alisaidiwa, fikeni kwa channel ya Chisaka or channel ya Ibrahim Show or channel ya Hawa Show na Biko Show, mtapata historia yake kule, because hata mimi mwenyewe nimemuona nikaogopa, nikadhani he ni ule alikuwa anaitwa Malkia.
Na Biko Show.
Malkia wa zamani, but sasa si yeye. So tunashukuru sana Ivy. By the ni my first time kukutana na yeye.
Yeah.
Sijaionana, hujai niona.
Yeah.
So ni vizuri tutaonana zaidi. Alafu pia kama unahitaji msaidizi kwa mtume, you will get, si ndio?
Yeah. Yeah.
Tuko around. Although tumekuwa kwa mission hapa na pale, kuna mama fulani amekuwa akitusumbua anajiita Madam Lucy, but tuko kwa on the process ya kumtafuta na tuweze kumweka chini. But hapa karibuni hapa, maybe kesho or kesho kutwa, nitahakikisha at least umepatana na Mtume Zion, na kama unaamini utasaidika, believe me utasaidika.
Mtume.
Si ndio Beka?
Yes.
Pastor Beckham. Kuja hapa mtumishi Beka. Ama wewe si mtumishi?
Mimi ni mtumishi bwana, mtumishi.
By the way, ni mtumishi na bado ni msanii. Kama maybe ushaikutana na nini zake, hizi zilikuwa vitu zake za kitambo. Sasa hivi ni born again. Alafu sasa hizi I can urge you, ukitoa vitu toa gospel songs, Remove gospel, yes.
Kwanza ndaangusha, nataka niangushe gospel itatisha.
Yes, and then you come, and then you come here.
Itatisha manze, Chisaka ame arrive.
Then you come here. Unacheck.
So itatisha by the natoa gospel.
Unacheck.
Very nice. Hiyo ni good idea.
Usikose. Toa gospel. By the way, akitoa gospel manze guys, fikeni pale hivyo support, subscribe nini.
Mni support. Na wajua wataipata wapi?
Si
By the Beka Clarence. Na bado niko na back office.
utawaambia tu.
Sawa.
Kalink atafika.
Wataweka community link na unaona?
Come, come. Come here.
Unaua.
Come.
Beko umenibaia manguo, asanti.
By the way, Beka umembaia nguo.
Asanti sana.
Manze na amejuaje size yako?
Acha niende nipime.
Eh?
Come, come Hawa. Guys, leo nataka niwakutanishe na hawa watu.
Hawa watu.
Oh, ni hawa. Yes, welcome.
Nataka tushane na hawa watu.
Take.
Sasa
Poa.
Welcome. Guys, mimi
Ah, hello guys.
Samaria in the land.
okay, anza kwanza na ile ya maombi. Unajua tulikuwa tumeomba, sasa nilikuwa nashangaa nani atatuombea.
Mbona mjaomba?
Nilikuwa nashangaa nani atatuombea.
Si mngetuombea tu.
Hebu tuweke mbele ya Allah.
Hala, yeah.
Haki nini? Unajua mimi nilishakuwa Mkristo.
Hai, omba kwa Kristo.
Lakini bado naweza tu omba.
Tuweke mbele ya Allah nikaribishe mtu mwingine.
No, sawa. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin.
Oh, mtu ana.
Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin.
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 Yes, you can talk to them.
Yes. So guys, Chagal Hawa hapa. Watu wananijua ide ama walishani?
Kuna wenye wanakujua, kuna wenye
Unaweza kwa kujui.
Kuna wenye wananijua, kuna wenye wanijui.
hawakujui, kuna lakini wewe ni celeb.
Na mimi naitwa Hawa.
Guys, hamjui huyu rangi nyeupe? Hamjui rangi nyeupe?
But unajua sometimes watu wana confuse hiyo jina ya Hawa. Hata mtu akasema ni Hawa pale, watu wanadhani ni hawa watu, so wadhani kama ni mtu, ni jina ya mtu.
Hawa na Hawa. Oh, by the hata mi nishaiambiwa ende usaidie Hawa na Chisaka.
Kumbe ni hawa, sema Hawa show. Hawa.
So mimi nikadhani nasema ende usaidie hawa watu wa Chisaka.
Hawa watu wa Chisaka.
Unacheki?
Semaje Dangulo?
Niko fiti Mr. Makoti.
Nasemaje hapa hivi?
Cha tumpe Mr. Makoti ajiintroduce kidogo hapa.
Maliza kwanza, malizana na watu wako hapa.
So guys, Sagal Hawa hapa na imekuwa siku poa, tuko poa, tunashukuru Mungu ametupea siku ingine. Na kama huja subscribe kwa channel yangu, just go and sub Hawa's Show.
Inajiita Hawa. W A H.
Hawa show. Sasa wewe umeanza W H.
Ati W. Ni HAWA.
Sasa si ndio nilikuwa na correct.
Oho.
Hawa's Show. Uende usubscribe pale, ucomment
Kumbe.
Kumbe si W.
na ushare.
Beka, kumbe unakunywanga soda.
Yeah.
Shika.
So Mr. Makoti guys, before Makoti aingie, Makoti kuja hapa.
Nikuachie.
Umepotelea wapi? Ama mimi ndo nimepotea?
Huyu venye anakaa smart. Hebu simama hapa tukuone.
Manzee.
Unaona venye anakaa smart?
Guys, hawa watu hawajui kuweka mic.
Hiyo ni kitu ya kwanza nimegundua.
Eh?
Wacha niwaonyeshe venye mic inawekwanga, unaweka hivi na una relax.
Eh.
Wewe mwenyewe hujui. Mic inafaa kuwa nje alafu hiyo kitu inakuwa ndani.
We
Oh, sasa pia mimi nimechanganyikiwa.
The other way round.
Hivyo.
Guys, nimemfundisha.
So guys, nimewafunza kuweka mic. Dangulo inakuanga hivi kuanzia leo, sio kufanyia hivi mtu hivi, hapana.
Okay, thank you. Thank you. Thank you, thank you. Ni venye ni moja, kamoja kalipotea, that's why.
Unadungia mtu hivi na unajua mic ni mingi, mara mingi unaweza weka hata hapa hivi hivi.
Eh. Bora bora imechukua sauti.
Bora imechukua sound guys.
Eh.
Unaweza weka hata hapa hivi.
Eh.
Bora imechukua sound. Mic ni kitu unaweza weka mahali popote. So guys, I welcome you again. Today we are with Dangulo.
Manslaughter, mtu wa vichwa, mtu wa kung'oa watu vichwa.
We are with Dangulo here.
Kabi.
Ametuita hapa tukuje tuzungumze moja mbili tatu.
Tufanye ibada.
Tufanye ibada guys, kama kawaida. Unaona mimi napenda ibada sana.
Hata mimi napenda ibada sana.
Inalingana ni ibada gani?
Ibada.
Si ibada moja ya Mwenyezi Mungu.
Kwanza ibada moja ya Mwenyezi Mungu, unaona ibada moja ya Mwenyezi Mungu.
Hawa watu waelewi.
Hata I welcome you fans,
Ibada.
our dada zetu. Ukitaka ibada, ibada fine, tufanye ibada pamoja, you are welcome.
Anytime.
Popote ulipo, just call me, tufanye ibada bora, Mwenyezi Mungu apewe sifa.
Kweli.
Tupige makofi na tuimbe.
Utadeliver, utadeliver.
Amen.
Nita deliver fine, sitaangusha Mwenyezi Mungu kwa sababu Mwenyezi Mungu ndiye ametupea kipaji cha kufanya ibada.
Yes.
Ya, lazima ibada ifanye, tufanye ibada fine na Mwenyezi Mungu atafurahia kwa sababu ibada ambayo tunafanya
Na Mwenyezi Mungu waambie ukiwafanyia ibada watamwagiliwa baraka na Mwenyezi Mungu.
watamwagiliwa baraka na Mwenyezi Mungu.
Yes.
Wakati mimi nakufanyia ibada, naye Mwenyezi Mungu anakumwagia baraka.
Yes. Mingi.
Anakumwagia baraka mingi sana.
Amen.
Hizo baraka zinatokea pande zote.
Kweli.
Sasa ibada lazima iendelee.
Yes.
Dangulo, kama hujui ibada, ibada ni kitu na ambayo inafaa ukuwe unajua.
Iendelee. Ni kitu ya maana sana.
Okay.
Na Dangulo najua pia unafanyanga ibada. Dangulo, uacha kunidanganya, najua pia wewe unafanya ibada.
Mi hupiga ibada hiyo ni hiyo nani.
Ya, ibada lazima, hata wewe unafanyanga ibada.
Hata wanapenda ibada.
Ibada lazima binadamu apende.
By the way, kuna ibada ingine niliona hawakipiga kwa mtandao juzi.
Unajua siku hizi wanaume ndo wanapenda ibada kuliko wanawake.
Wallahi jana usiku amekuwa mkesha hawa ukweli.
Akifanya ibada.
Jana usiku kwa mkia, leo amekuwa mkesha.
Nimekesha.
Lazima watu waende kesha. Kwa sababu mtu kama mimi jana nimekuwa kesha kwa ibada kidogo.
Mkesha ibada.
Nimekesha kidogo, nimelala saa 9. Nilikuwa ibada nikiomba.
So guys, huyu ni Manchisaka, mnamjua. Anakuanga hivyo sometimes kichwa wange na switch kidogo because unajua ameng'oa vichwa za watu wengi na kila kichwa inakuanga na laana yake. Aking'oa kichwa ya mtu iko na laana.
Yes.
Laana inaingia kwa kichwa ya kijana huyu. So, kijana, Beka kuja.
Weka hapa, weka hapa, weka hapa.
Sasa tuko wengi sasa unajua tuko wengi.
Oh, Beka weka hapa. Wekea Beka hapa.
Tuko wengi. Ah, kuja hapa.
Wacha yake.
So, nimekuja huku kwa nia. Kuja kuja msichana.
Ama dunga hapa.
Kuja. Nimekuja huku kwa nia moja. Mnajua sijakuwa huku, nimekuwa nikang'ang'ana kule Mombasa hapa na pale.
Unataka tuende Mombasa?
So usikize kwanza.
Oh.
Ameng'ang'ana.
Ameng'ang'ana.
Nimeng'ang'ana sana peke yangu kule Mombasa.
Ndio.
Oh, sasa tuende.
So ndo nimepiga hesabu, unajua wanasemanga utengano ni udhaifu, mshikamano ndio
Nguvu.
mshikamano ndio nguvu ama inaitwanga aje?
Raha tupate na ustawi.
Wewe ndio Mswahili, wewe ndio Mswahili.
Sasa utengano ni udhaifu. Kwa pamoja tunaweza. Tuko mbele pamoja.
Oh, ni hivyo. So guys, kuna mission kadhaa hata hawa kuna mission kadhaa hapa na pale. The girl here amelia ya kwamba anataka sana kupatana na Mtume Zion ili asaidiwe kutafuta wazazi wake. Na guys, mimi pia nitawaambia msichana kama huyu sasa hivi hana wazazi. Wakina Chisaka walimuokoa, wajui hata kwao ni wapi. Msichana ajielewi hata alitoka wapi, akili yake bado haijachukua memory irudi fiti ajue mahali alitoka. So ni muhimu kumwaminia kwa maombi, kumweka kwa maombi zaidi na pia your support zaidi. Msichana anataka pads, anataka suruali, anataka toja, anataka skirt, anataka bra, anataka kila kitu yani yenye msichana anaweza hitaji na inategemea, unaona, kulingana
Inategemea ni suruali gani. Sema suruali longi, short ama
na
Hadi ya ndani
nini?
wameelewa, uzuri wameelewa, hapa kuna wazazi wameelewa, sawa.
zote zote.
Kuna zote wanataka zote.
So any support yenye mnaona mnaweza saidia huyu msichana hapa, si nimesema pads, ndio pads.
Paka always, si ndio? Oh, pads, pads. Unajua wananyesha sana.
So any support yenye mnaona mnaweza saidia huyu msichana, guys, mimi nitawaambia Fikeni kwa Chisaka, fikeni kwa huyu jamaa anajiita Biko Show, fikeni kwa Ibra Show,
Omari.
Hawa show.
mtapata pia Hawa Show mtapata. Hiyo support mkifika huko mtafikishia. Ama hata mimi mnanifikishia, mnaniambia nitumie namba ya Chisaka nitume support. Namba yake na hatuwezi peana, si ndio? Kuna watu huku Mangulusumu wanaweza fanya mambo yao, si ndio?
Wanaweza mtrack wakuja mrefu.
Wanaweza
Sio mzuri.
Saka ama ya Omar.
Bado wewe ni virgin.
kati ya Chisaka ama Omar.
Bado ni virgin. Tunamwekanga hivi macho kini. Hakuna mtu anamguzanga.
Guys, kama unataka virgin ni inbox.
Wewe tunajaribu kufunga hizo maneno, unajaribu kuleta mambo mengine.
Si kuomba.
So amesema ya kwamba tujaribu
Maroho, hizo ni maroho za nani?
Za ibada.
tuone, tutaenda mlimani at least apatane na Mtume Zion, tuone vile anaweza saidia, ama kitu Mtume Zion atasema ifanyike, watu ama tuweze kufanya kwa haraka, unaona?
Mtume. Hata sasa ndo tulikuwa tunaenda huko kwa mlima.
Unaona? Tuweze kufanya kwa haraka tuone mambo itakuwa aje, unaona?
Amina.
Alafu another thing, kila mtu hapa amepewa mission, unaona? Kuna mission aina mbalimbali, kuna mission zinaendelea, kuna mission za Zanzibar zinaendelea, kuna Riaga, kuna mission, kila mtu amepewa mission yake. Kuna Beka hapa kuna mission hapa na pale. Nyinyi pia mko na mission, sijui KDF amefanya nini nini. Unaona mambo kama hayo, na hizo vitu zote ni riski. Nacheki. Tunafaa sisi wote kama vile tumeungana hapa hivi pamoja tujue tunaanzia huku kumaliza hii mission, tukuje huku tumalize hii mission, alafu tuone tunamalizia wapi.
Tunaenda ingine. Yes. Wapi?
Guys, that's why tuko hapa hivi, na pia nyinyi tuko hapa kwa sababu ya support yenu, si ndio?
Yes.
Your prayers, your support inasaidia sana. Ama aje Mr. Chisaka? Ni hivyo.
Ni hivyo.
Ni hivyo.
Hakuna kitu ingine.
Ni hivyo.
Ni hivyo kabisa.
Hiyo hiyo tu, hiyo umesema ni hiyo hiyo tu.
Ni hivyo.
Ni hivyo.
Very nice, ni hivyo.
Yes, yes.
Very nice.
Yes, sasa so guys, hatukuwa na mambo mengi, hatukuwa na story mob.
Very good.
So sisi tunataka kwenda kwa mlima kama kawaida.
Want to jog?
Twende tuanze mazoezi yetu ya maombi.
I want you to jog.
Inaitwanga mazoezi ya maombi ama ni
Hapana.
Na sasa ibada.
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 Tunataka kuanza ibada.
Okay, so guys, naenda kuingia kwa ibada.
Tuko na mama wa ibada ndio ule pale. Baba wa ibada ndio huyu hapa.
Long live ibada.
Sisi tunafuata.
Long live ibada.
Ati mama wa ibada.
Huyu ni mazao ya ibada. Alizaliwa kupitia ibada.
Kupitia ibada kaokoka.
So guys, bila nimewambia kuna channel nne, ni tano ama ni nne?
Tano.
Tano. Kunaye Hawa Show, kunaye Chisaka Show, kuna Ibrahim Show, kuna Biko Show na kuna Beka Clarence Show. Fikeni pale hivyo, subscribe-ini.
Na unasahau yako and Dangulo Show.
Yangu si ndio hiyo wanaiona.
Utaja, lazima ujitaje.
Oh, na Dangulo sasa, Dangulo
Yaani hii na hii.
Dangulo official.
Na hii ambayo mna watch.
Na hii yenye tuko saa hii.
Hii tuko ndani.
Mnatuona kwa hapa.
Tuko ndani ya TV.
So hebu subscribe kitu geuke iseme subscribed.
Dangulo official. Alafu we share.
Inaitwanga subscribed.
Subscribe.
Subscribe, subscribe.
Hebu subscribe tufike 40K manze.
Any
Twende hivyo tukipanda mpaka 60, 50, 100.
100 targeting 100,000 subscribers.
Mimi targeting 5,000 now.
Tukisonga mbele, si ndio?
Targeting 5,000 now.
500,000. 500,000.
Tunaanza na 5,000 alafu ndo 1 million, 1 million subscribers.
Sema 500,000.
So guys, bye bye.
Mimi na target 1 trillion subscribers.
Hawa, jatuna cameraman manze, si utukatie tu alai.
Camera lady hawa.
Yeah.